Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Julai 18, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB imevifungia viwanja vya Mkwakwani Tanga, uwanja wa Ilulu Lindi, Ushirika Moshi, Mabatini Pwani, Sokoine Mbeya, Jamhuri Dodoma na Nyankumbu Girls wa Geita. Hatua hiyo imekuja baada ya bodi ya ligi kubaini mapungufu kadhaa katika viwanja hivyo na kuvifungia kutumika kwa msimu ujao wa ligi. Mapungufu yaliyobainishwa ni pamoja na eneo la kuchezea kutokuwa tambarare, majukwaa kukosa ubora na kukosa chumba cha mawasiliano, na hivyo viwanja hivyo kukosa sifa stahiki. Bodi imevitaka vilabu vinavyovitumia viwanja hivyo kuboresha haraka ili viweze kutumika katika msimu wa ligi wa 2022-23. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinaendelea na mazoezi katika viunga vya JKM Park Kidongo Chekundu Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kujiandaa na michezo miwili ya kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani za nchi zao CHAN 2023. Stars itacheza michezo miwili dhidi ya Somalia, huku mchezo wa mkondo wa kwanza Stars wataanzia ugenini nchini Somalia Jumamosi ya Julai 23 na mchezo wa mkondo wa pili ukitarajiwa kupigwa Julai 30 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kabla ya kuendelea viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza klabu ya Burnley ilishinda ubingwa wa ligi kuu ya England mwaka gani? Na jibu ni Burnley ilishinda ubingwa wa ligi kuu ya England msimu wa mwaka 1920-21 na 1959-60. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza bondia Mike Tyson alishinda mapambano mangapi ya uzito wa juu duniani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Simba iliyoko nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, jioni ya jana ilicheza mchezo wa kirafiki na klabu ya Ismailia nchini humo na mchezo huo kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Goli la Simba lilifungwa na mchezaji wao mpya Augustine Okrah, na baada ya mchezo huo Okrah alisema amefurahi kufunga goli katika mchezo wake wa kwanza na klabu hiyo, lakini anadhani anatakiwa kuimarika zaidi na kufunga zaidi kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Japo kuna madai kwamba kikosi cha Ismailia kilichocheza na Simba sio kile halisi kwa sababu timu hiyo ilicheza mchezo wa ligi kuu ya nchini Misri siku ya Jumamosi, hivyo ni vigumu kucheza tena mchezo mwingine Jumapili. Na kwingineko, mwanariadha wa Tanzania Gabriel Geay amefanikiwa kupeperusha vyema bendera ya Tanzania baada ya kumaliza katika nafasi ya 7 katika mbio ndefu za umbali wa kilomita 42 katika mashindano ya riadha ya dunia ya Oregon nchini Marekani yaliyofanyika jioni ya jana Jumapili Julai 17. Geay alitumia muda wa saa 2 dakika 7 na sekunde 36 kumaliza mbio hizo za michuano hiyo mikubwa ya dunia ya Oregon nchini Marekani. Tanzania iliwakilishwa na wakimbiaji wawili wa mbio ndefu ambao ni Gabriel Geay na Emmanuel Giniki aliyejitoa kwenye mbio hizo baada ya kukimbia kilomita 8 tu akitumia saa 1 dakika 51 na sekunde 32 akiwa katika nafasi ya 62. Upande wa Touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya mashindano ya mpira wa kikapu wa timu za majeshi ya dunia yaliyofanyika nchini Ujerumani.
Michuano ya mpira wa kikapu ya majeshi imemalizika nchini Ujerumani mapema Julai mwaka huu 2022, ilifanyika Warendorf, Westfalen, Germany, ambapo taarifa nzuri kwa Tanzania ni kwamba Baraka Sadiki alikuwa MVP, jamaa ambaye ashaikuwa MVP mara mbili mfululizo 2018 19 kwenye Spike Bible Kings ya East Africa Limited, na atakuwepo leo kwenye 5 Sports ya EATV saa 3 mpaka saa 4 usiku. Kubwa zaidi ni yeye amefunguka, amesema mashindano yalivyoanza waliwachukulia poa, lakini baada ya kuonyesha ukali kwenye timu 33 za taifa duniani za majeshi ameweza kuwa MVP na Tanzania kushika nafasi ya 4. Kwa hiyo usikose 5 Sports.
Na kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.